MKC Media.
Karibu bana kwenye channel ya MKC Media na mimi ni Francis Jumanne, kama mnavyokwenda kuona nyuma ya kamera ni Isa. Bana, tupo mazingira fulani amazing ambako tumekutana na sister yetu na tutakwenda kupiga naye mastori moja mbili tatu kulingana na shughuli ambazo anakwenda kuzifanya. Lakini kabla tujaendelea, kwa kwamba labda ni mfuatiliaji na mtazamaji wa MKC Media, fanya kusubscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo. Dada, mambo vipi?
Safi.
Maisha yanaenda?
Yeah.
Kwa sio kufahamu ni nani?
Nadia.
Okay, Nadia bana, kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea, lakini kabla hatujafika kwenye pointi yenyewe tunatamani kwanza tujue Nadia kwanza ni mtu wa aina gani?
Mtu wa kawaida bwana.
Labda wewe unajihusisha kwenye mambo ya aina gani sasa hivi ambao unajihusisha zaidi sana?
Sidhani.
Okay, kuna baadhi ya clip ambazo tuliziona za Odensa wewe pamoja na Grace Dance. Natamani kwanza tujue ilikuwaje kwaje tukaona zile clip za Odensa, lakini pia labda una mahusiano gani wewe na Grace Dance?
Ni rafiki tu, alinifuataga nyumbani akaniomba nikakubali. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, na labda kabla ya kumkubalia kuna mambo mangapi ambayo labda umetumia kama vile mkataba wa pesa? Maana najua kwa urembo ulionao na uzuri ulionao sijui kama unaweza kwenda kufanya kazi bure.
Kuhusu masuala ya pesa na nini tunajuana.
Lakini pia ikatokea mtu mwingine tofauti na Grace Dance akaja akakuomba kumkafanya challenge ya dance, sijui utakuwa tayari au?
Wakikubali mimi nafanya. Yeah.
Sasa hivi labda wewe ni mmoja kati ya wanadensa wa Grace Dance au vipi?
Ndio.
Okay, pamoja na kuwa mmoja kati ya wanamemba kule, kipindi cha nyuma tuliwahi kuona baadhi ya kundi ambazo kishiriki kama vile kwa upande wa uimbaji wewe pamoja na Young Chata, na baada ya hapo ndo tukaja tukakuona kwa Grace Dance. Natamani kwanza tujue safari yako ya muziki kwa upande ule ilikuwaje mpaka sasa hivi umekuja jikita kwenye udensa.
Ni historia ndefu. Yeah.
Pamoja na urefu wa story, labda ndo watazamaji kabisa wanatamani kujua, maana ni kitu ambacho wamebaki njia pana mpaka sasa hivi ameshangaa. Nadia ambaye tulimuona na Young Chata sasa hivi ni Nadia ambaye tunamuona na Grace Dance.
Inatokea mbona?
Ya, pamoja na kutokea kuna kitu ambacho labda ni sababu ambayo imesababisha mpaka wewe uwepo huku.
Sijafurahia tu. Ndio nimeamua sasa kudensi. Yeah.
Na labda ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi sana katika kudensi baada ya kutoka kule kwenye kundi ya Young Chata?
Nimependa tu kudensi.
Okay, pamoja na kupenda tunatamani tujue hapa ndipo ulipoanzisha safari yako ya kudensi pamoja na Grace Dance au kudensi umeanza nyuma? Maana kidogo umeonekana kama vile ni mzoefu, sio mtu ambaye ni mpya mpya katika kudensi.
Ndio nimeanza. Yeah.
Okay, pamoja na kuanza tunatamani labda tujue matarajio yako ya udensa, unakaaje kwa baadaye na unatamani labda uje kuwa mtu wa aina gani?
Sijui vya mbele.
Lakini pia unatarajia uje kuwa kama densa nani ambaye labda unamchukulia kama role model wako wewe?
Sijui. Bado havijaniingilia sana kivile, bado napima pima.
Labda watu ambao walikuwa wanakusupport kwenye mziki ndo kabisa umeacha mazima, au labda utarajie baadaye labda ukipata management tena utarejea kwenye game la mziki?
Nikipata tarudi, maana sijafurahia kuimba na Maria Kanango. Wana mambo mengi. Kwa nikipata nitaanza imba tena.
Na vipi labda ukatokea umepata management ya mziki, densa bado utaendelea kupambana nayo au ndo utakuwa kabisa umejikita upande mmoja kabisa?
Sijajua. Sijajua.
Okay, labda kwa watu ambao hawakufahamu kabisa wanatamani labda wajue na account ambazo unatumia kama ni YouTube, kama ni Facebook, wanatamani kujua au kufuatilia zaidi, labda wanaweza kufuatilia kwa anwani gani zaidi sana?
Mara nyingi TikTok.
TikTok kwa anwani ipi labda?
Nadia Mwangaza. Yeah, nina nne ila sasa hivi natumia moja. Yeah.
Okay, labda una kitu gani cha kuambia watu ambao ni madensa lakini hawatamani sana kujitika, wanaogopa maybe watu watawasema au maybe wataonekana vibaya machoni pa watu, na ushauri gani labda wa kuambia?
Yaani wapambane tu, maana wanadamu hawaishi maneno. Yeah, kwa hiyo wapambane. Ipo siku atakuja kutoboa.
Okay, neno moja kwa ajili ya wafuatiliaji ambao labda wametufuatilia kwenye kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho.
Nawapenda sana.
Okay bana, big up sana kwa kwamba labda ni mfuatiliaji wa MKC Media. Bana, mimi ni Francis nilivyokuambia tokea awali.
Nikusihi tu bana, tukutane wakati mwingine kwa burudani zaidi. Bye bye.
MKC Media.